Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa oye! Na ninyi wananchi wote oye! Akina mama na akina baba oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Ruangwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Zainabu Telack, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Ruangwa, ndugu Madirisha TBC, meza kuu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii au fursa hii kusema chochote kutoka Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Nishati inaendelea kusimamia mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan mwezi Mei mwaka 2024, na hii ilitokana na mjadala mkubwa sana ambao ulifanyika Novemba mwaka 2022 katika kujadili ni kwa namna gani Watanzania inabidi kuhama kwenda kutumia nishati safi ya kupikia. Watu wengi walialikwa katika mjadala ule na Mheshimiwa Rais ndo alikuwa mgeni rasmi. Mjadala ulifanyika ukiwa umekutanisha wadau mbalimbali, wabia wa maendeleo, kampuni binafsi katika teknolojia ya nishati safi ya kupikia, viongozi wa serikali. Kwa hiyo mjadala ulikuwa mkali sana katika swala zima la nishati safi ya kupikia. Baada ya hapo sasa, Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo kwamba inabidi kuandaa mkakati wa kitaifa ambao utaonesha njia ni kwa namna gani nishati safi ya kupikia itawafikia wananchi. Kwa kweli kwa sasa nishati safi ya kupikia ndiyo ajenda ya kitaifa, na viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais ndio wameshika usukani katika kuendesha kuhakikisha kwamba swala hili la nishati safi ya kupikia linawafikia Watanzania, ambapo lengo la mkakati ni kufikia 80% ifikapo mwaka 2034, kwa maana kwamba tunahesabu toka mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo ni mkakati wa miaka 10. Ndani ya mkakati kuna mambo mengi sana, ni kwa namna gani Watanzania wataweza kupata nishati safi ya kupikia, na hasa ikiwa na unafuu, inapatikana na ni rahisi kutumia, kwa maana kwamba katika majadiliano yaliyofanyika hiyo 2022 na hata kipindi cha kuandaa mkakati, takwimu zinaonyesha kabisa kwamba watu wa Tanzania 33,000 wanafariki kutokana na matumizi ya nishati zisizokuwa safi. Kwa hiyo kwa takwimu hizo inaonyesha kabisa, ndiyo maana nchi kama nchi kupitia Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba sasa inabidi twende kwenye nishati safi ya kupikia kwa ajili ya kujilinda katika afya zetu. Katika swala zima la mazingira, uchumi na vitu vyote hivyo, nishati safi ya kupikia inakuja kutatua masuala haya. Na ukizingatia katika Tanzania, nafikiri katika Afrika nzima, tunaweza tukasema mara nyingi mama na wasichana ndo wanakuwa wa jikoni zaidi katika kupika. Kwa hiyo aliyekuja hapa akatoa ushuhuda amesema kwamba yeye alitumia nishati zisizokuwa safi akajikuta Akaumwa. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, ujumbe huo ni mkubwa sana kwamba ukitumia nishati ambazo sio safi zinasababisha madhara ya kiafya, ya kimazingira. Miti mingi inakatwa kwa sababu ya kutafuta nishati ya kupikia ambayo sio safi. Kwa hiyo msisitizo huu unaendelea kwa sababu hii ni ajenda ya kitaifa. Kwa hiyo ni vema watu wote tukawaunga mkono viongozi wetu namna ambavyo wanatoa msisitizo kwamba tutumie nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo wito wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa tukio hili ambalo limefanyika hapa leo, hili linatia chachu na Wizara ya Nishati tunaahidi kwamba tutaongezea mitungi 1600 kwa sababu nia na malengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania 80% wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2025. Lakini ukiangalia namna ambavyo utekelezaji wa mkakati unavyoendelea katika Wizara ya Nishati na taasisi zingine, kwa sababu mkakati unakwenda katika taasisi mbalimbali, wa sekta binafsi, wote lazima wanahusika katika kutekeleza ule mkakati, lakini Wizara ya Nishati anakuwa ni mtekelezaji mkuu wa mkakati huu. Kwa hiyo chini ya Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, haya mambo yanakwenda vizuri sana kwa kufuata pia maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na katika kutekeleza huko mpaka sasa serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini kwa sasa hivi wanasambaza mitungi ya gesi yenye ruzuku. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba watu watanunua mitungi ile ya gesi kwa nusu bei. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya utekelezaji ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanafikia asilimia hiyo 80 ifikapo mwaka 2034. Na katika huku njiani tunapokwenda kuanzia hii 2024 kwenda mpaka 34 tunakuwa tunafanya tathmini, na kwa sababu ya hii spidi ambayo ipo kuna uwezekano mkubwa kwamba kufika 2034 inawezekana idadi hata ikazidi hiyo. Lakini hata ikizidi hapo baada ya 2034 bado tutaendelea kusisitizana kwamba ni vema tuendelee na habari hiyo hiyo ya kutumia nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huwa kuna imani ambayo imejengeka kwa baadhi ya watu kwamba kwa mfano ukipika wali kwa kutumia jiko la mkaa wa kawaida kwamba wali huo unakuwa una testi nzuri, lakini ukiangalia kwa ujumla, mama hapa amekuja ametoa ushuhuda, inategemeana tu kwamba wewe unapikaje ule wali. Nishati safi ya kupikia ni nzuri sana katika kupika hata huo wali na ukawa na testi nzuri. Kwa hiyo ni vema tukaamini na tukafuata kwamba nishati safi ya kupikia ni swala ambalo sasa ni la kitaifa, lazima watu twende huko ili kusudi watu wapate nafasi ya kwenda kujishughulisha na shughuli zingine za kiuchumi kuliko kwenda kutafuta kuni, unapoteza muda mwingi. Lakini ukishakuwa na ile nishati kama alivyotoa ushuhuda hapa mama kwamba unakuwa na nafasi ya kufanya mambo mengi, nafanya mambo mengi kwa wakati mfupi. Na hata mwakilishi wa TANESCO alipofika hapa alisema habari ya umeme ule kwamba umeme umekwenda vijijini. Umekwenda vijijini kwa sababu ya msukumo ya viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu na viongozi wengine wote, ile kuhamasisha. Leo hii umeme unaenda kufika katika vijiji vyote Tanzania, lakini wale ambao wanapata ule umeme ni vema wakaamua kutumia umeme katika kupikia, kama alivyosema kwamba ni rahisi kupikia nishati ya umeme. Kuna jiko pale limeonyeshwa pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu umeonyeshwa lile jiko ni jiko janja ambalo linapika kwa kutumia umeme kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii Mheshimiwa Waziri Mkuu naona kama ni shule kwa wananchi kuendelea kujua kitu gani kinaendelea, na Itaendelea hivyo kwa miongozo yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Wizara ya Nishati bado itaendelea kupokea maelekezo kutoka kwenu viongozi wetu kwa ili kuhakikisha kwamba ajenda hii ambayo ni ajenda ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba iende mpaka ihakikishe kwamba 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia. Na Mheshimiwa Rais sio kwamba ni kinara tu katika Tanzania, lakini anakwenda mpaka Afrika. Kuna masuala mengi sana ya nishati safi ya kupikia ambayo anahusika nayo. Kwa hiyo ajenda hii, ndugu wananchi wana Ruangwa, tuhakikishe kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na viongozi wote wanaomsaidia kazi katika kuhakikisha kwamba 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034, na ikiwezekana twende zaidi ya 80, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka tuwe baada ya 2034 kuhakikisha kwamba tunaendelea na utaratibu ule ule wa kutumia nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu na mbunge wa jimbo la Ruangwa, nashukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana.
Asante. Naomba makofi vigelegele kwake tafadhali. Wanasema wanaruangwa.